Sheikh Haji Upepo pamoja na Sheikh Shafii tunufaike na wao. La mwisho, naomba nikusaidieni tiba. Tiba ninayokusaidieni ni hivi. Wanasema research iliyofanyika leo duniani kuhusiana na tatizo hili la nguvu za kiume, wanasema hivi sasa tatizo hili limekuja kasi mabwana, usilalamike tu kwamba mbona sijielewi. Hivi sasa limefikia 70% kuelekea 100. Tatizo la nguvu za kiume liko 70%. Na hili tatizo si huku Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Mpaka wataalamu wanasema katika wanaume 10 ukiwaona wamesimama pamoja, wanaume 7 ni wagonjwa, watatu ndo wazima. Umeona mtihani huu? Kwa hiyo haya yanatufariji, wanawake wawe na subira. Wanawake wawe na subira, maana wanawake wana udhaifu wao. Mimi napenda kuwaambia ukweli, lakini wanasema ukimpata mtu anakuambia ukweli, mpende, usimchukie. Mwanamke akikuchoka, mambo mawili tunazushiwa. Jambo la kwanza, akienda huko mahakamani kusema huyu bwana ananifanyia liwati, unadhalilishwa na haina ukweli. Umeshaishi miaka 10, leo ndo unasema haya, siku yote yalikuwa hayapo haya. Na hawa watu wanaosikiza kesi kama hizi wanayachukua jumla jumla, hawampi hata mtu fursa ya kujielezea. Siku moja Sheikh Alhadi Musa Salum alitumia hekima kubwa sana. Siku moja anafika ofisini kwake, alinisimulia kesi kama hii. Asema kuna baba mmoja na wake wawili. Sasa mke mmoja vituko, kashamchoka mume. Akaenda kwa shekhe pale, alipofika akasema simtaki. Kwa nini humtaki? Kwa sababu ananifanyia sana hili jambo hili. Anakufanyia hivi. Shekhe akalichukulia kwa subira na busara, na anawajua wanawake. Na watu wote tungekuwa na uoni huu, mambo yangekuwa mazuri. Hata leo tulikuwa tumeongozana na Sheikh Haji Upepo, mashallah, tulimtaja yule bwana Sheikh Alhadi Musa Salum kwa uzuri, tulimtaja. Tulimtaja kwa uzuri. Na ukienda kule kwenye dawa na tablighi katika mdhakara wa mahaba una pointi 5. Miongoni mwa pointi ya kwanza, Sheikh Juma Jaega anasema mtu akiwa hayupo zungumzeni yale mazuri yake, afu yale mabaya yake muombeeni. Tena hata siku nyingine nilikuwa na Sheikh Shafi airport, tukamtaja kwa uzuri. Tukamtaja kwa uzuri yule bwana. Tulimtaja kwa uzuri. Hivyo ndio inavyotakiwa. Basi akasema, akamuita, akatoa wito mume wa yule bibi aitwe. Akamwambia mama, basi relax, ngoja kwanza shekhe aje. Yule bwana alipofika pale, zile tuhuma zikatolewa. Zilivyotolewa tuhuma kama zile, yule shekhe akazikubali, yule mwanaume, sawa alikuwa mwanaume mashine. Akaambia ndiyo, huyu kweli hivyo vitendo nimemfanyia shekhe. Ni mke tuna miaka 20 naye, kweli nimemfanyia hivi vitendo. Na sijaanza leo, siku nyingi. Sasa mbona alalamika leo? Ambia kwa sababu mimi nina wake wawili. Mwenzie sijawahi kumfanyia, nimemfanyia yeye peke yake. Yule mwanamke asema toka hajawahi kunifanyia hata siku moja. Ambia haya basi rudini nyumbani. Hata siku moja hajawahi kunifanyia. Basi alisema shekhe, nilimshangaa yule mzee biquwwati fikrihi, ana upeo. Akasema haya mzee, kuliko niambia, nilikuwa najua tu anakuja kusema nini huyu, kwa sababu kashanchoka. Na mimi nilijua tu nitamkomesha wapi. Nikamwambia mke wangu usimdanganye shekhe, nimekufanyia lakini peke yake. Akamwambia ah, thubutu, hata siku moja hujawahi. Unaona wanawake hao? Sasa wakikuchoka, gia ndio hiyo. Gia ya pili, hanigusi. Muda gani? Sasa hivi sijui ni mwaka wa 5 hajawahi kunigusa. Na wakati hapo ana kitoto kina miezi 2, sijui kakizaaje. Sasa nishachoka. Hizi ni propaganda, lakini inshallah makazi wanacheza nazo. Sasa hili tatizo hili pia wawe na subira kidogo, sababu sheria Amir al-Mu'minin Umar aliiweka, mwanamke akiwa hayuko sawa, mwanaume mumewe basi apewe distance ya mwaka mzima kujisikilizia, kujitibia, si maradhi kama maradhi ya kawaida. Baada ya hapo atachagua sasa kusuka au kunyoa, na si kwa udhalili. Tufichiane siri, tusivuane nguo. Lakini leo mpaka mtaa wa saba, mimi tena naishi na mwanamume mwenzangu, sizai tena. Huo ni mtihani wa hali ya juu. Sasa hili tatizo ukiwakuta wanaume 10, wanaume watatu ni wagonjwa, wanaume 7 ni wagonjwa, watatu ndio wazima. Na hili tatizo hili wanasema changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 37 mpaka 45. Changamoto yake kuanzia miaka 37 mpaka miaka 45 ndo zinaanza changamoto za hili tatizo. Vipo visababishi, na hili tatizo liko kama ifuatavyo, Lipo kama ifuatavyo. La kwanza kabisa, kuna yule mtu ambaye maumbile yake husimama kwa kusinzia sinzia, ulegevu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Lakini yuko yule mwingine yanasimama chap, lakini akigusa tu ndo kashafika safari yake. Hilo pia ni tatizo. Mwanaume sahihi yuko wa aina mbili. Kuna yule ambaye akienda safari ya kwanza anafika na anaendelea tena na anaweza akasafiri mara tatu. Hilo ni tatizo, si tatizo, ni afya. Lakini kuna mwingine akienda safari yake anachelewa kufika, lakini anafika kiasi ambacho mwenzie amefika mara kadhaa. Hiyo pia yote ni afya, ni mfumo wa mwili tu, ni mfumo wa mwili tu. Sawa eh? Sasa haya matatizo yanasababishwa na vitu vifuatavyo, viepuke. Kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha nguvu za kiume kupotea, haifai kabisa mwanaume kula lawalawa, vitu tamu. We baba mzima unalamba sukari bwana, mara unakula chokoleti zimejaa mifukoni, we mzee wa vikashata kashata, vitu vitamu, halwa kwa sana ni tatizo. Labda matunda kama tende. Tende ina vitamini za matunda tofauti matano, wataalamu wanasema. Sukari za matunda hazina shida, lakini sio hivi vitu vya kusindika. Kwa hiyo kula vitu vitamu vitamu ni hatari hata kwa afya yenyewe. Hii ni mushkeli wa kwanza. Mushkeli wa pili, kutarkibu katika maasi. Mtu akifanya sana maasi ataingiwa na jini mahaba. Akiingiwa na jini mahaba atashindwa kuwa na ufanisi katika tendo. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, kukosa usingizi. Usingizi ni afya na ni tiba. Kima cha chini wanasema mtu itakiwa alale masaa 9, lakini kwa sababu sisi tunaamka mapema kuswali, basi alala akali masaa 7. Lakini leo TikTok zimeingia, kazi za kompyuta nyingi, mpaka saa 9 hujalala, unaona unatafuta pesa. Ukikaza huku huku unaharibu. Lazima umanage time yako, nalala saa ngapi, naamka saa ngapi. Angalia watu wa Badri, idh yughashikumun nuas, watu wako vitani kwa umuhimu wa usingizi. Allah aliwatia usingizi, Allah aliwapa usingizi, kwa sababu ukilala japo dakika 5, ukiamka unakuwa attentive. Usingizi ni kitu muhimu sana. Usingizi. Hata watoto ambao hawalali mchana wagumu kusikia kuliko wanaolala mchana. Na kwetu sisi huku tuna usingizi mwingi Waislamu. Kuna mpaka kailula bwana, kuna mpaka kailula. Fanyie Sheikh takrima Sheikh Hussein. Tamam. Kwa hiyo tatizo la tatu. Tatizo la nne, uchache wa kunywa maji. Mtu hanywi maji eti mpaka awe amekunywa supu imkifu. Maji ni tiba. La hayata biduni ma. Wataalamu wanasema kunywa lita 5. Sheikh naambie, robo lita kwa siku hujanywa. Si maji unywe eti mpaka ujisikie. Hata kwa ishu za moyo inahitaji maji yaliyopoa, si baridi. Muhimu sana maji. Anayekunywa maji afya yake inakuwa vizuri, hasa wanaume. Lazima pia unywaji wa maji usiwe mchache. Lakini athari nyingine, Kutokurelax katika kazi, ku hard work muda mrefu, mchana amebeba mizigo, usiku kucha, hasa wale wanaojenga lali, kazi ngumu ngumu, hii pia inamletea shida. Tatizo jingine, wanasema matatizo ya leo ya nguvu za kiume sio matatizo ya kibaiolojia, ni ya kisaikolojia, psychological. Yaani ni matatizo yanayotokamana na msongo wa mawazo. Kuna vitu vinasababisha pia kuondosha kabisa appetite ya tendo. Samanini nazama kidogo. Katika kichwa cha mwanaume, kichwani kuna kifaa kinaitwa subconscious mind. Hichi kifaa subconscious mind ni zaidi ya memory card au external power. Kinahifadhi kumbukumbu muda mrefu. Ndio maana sheria imetukataza yule mtoto mdogo, maanake umri wa kumlea mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4 ndo anaanza kulelewa mtoto. Ile wanaita ni miaka ya utambulisho. Wazazi wengi wanakafilika na kipindi kile, wanafanya mpaka sex, jimai mbele ya mtoto kuamini, nilikuwa na babake sasa hivi mambo hayajambo, na mtoto si hajui chochote. Haimaanishi hajui chochote, haimaanishi kwamba hakamati chochote. Kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Akiona yule mtoto, jicho linapiga picha, linaichukua ile kumbukumbu, haitoki ikiingia katika subconscious mind. Ndio maana kuna watoto wengine kama wamezubaa, utaona wakiitwa hey, we, eh? Eh? Asema huyu kazaliwa hivi hivi. Hakuna mtu alozaliwa hivyo hivyo. Subconscious haijasalimika. Kipindi hiki ni kipindi cha utambulisho, anakuja kuishi picha aloiona na sauti aloisikia. Ndio maana akizaliwa si hajui chochote. Mbona tumetaklifishwa aadhiniwe na akimiwe? Hajui chochote huyu. Heshima sasa nini maana yake? Asikie ukubwa wa Allah, apokee majukumu. Sasa subconscious mind kwa mwanaume katika saikolojia ya leo inaowaathiri mwanamke, maeneo matatu ya kismeli yakitoa harufu, huyu mwanaume anachukua kile kifaa chake, kinachukua kinaweka kumbukumbu, anapoteza mvuto wa mkewe. Ndio yule tabiati mmoja, mtoto wake alivyoolewa aliambia, yabnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu nina mambo 10 nitaka nikupe uende nayo kwa mumeo. Miongoni mwa mambo hayo alimwambia, chunga sana pua ya mumeo, chunga sana jicho la mumeo. Mume wako asione hata kwa bahati mbaya kitu kitakachomuudhi. Tena akamwambia, wala yashumanna minki illa atyaba rihiki wa alami anna atyaba tib alma. Mume wako asinuse kutoka kwako ila harufu yako njema. Kuna maeneo matatu mwanaume akiyasikia, hata huyu mwanamke kampenda vipi, anapoteza mvuto. Eneo la kwanza, kinywa. Wanahangaika akapokea harufu ile, subconscious ishabeba hilo tatizo. Kwa maana tunasema ndoa za leo uchanga mwingi, watu wanaingia kwenye mahusiano hawajakuwa kihisia, hamna mafundisho, kuvamia vamia tu ndoa. Ndio unakuta vibinti vidogo vizuri na vinaachwa. Nikwambieni sasa, saikolojia inasema mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuishi na mwanaume ambaye hajampenda, lakini mwanaume hawezi kuishi na mwanamke ambaye hajampenda. Eneo la kwanza hilo. Eneo la pili, kwapa. Kwapa akitaka kufunikwa, ile harufu inakuja kukwaruza hapa. Na kuna watu wengine, unajua, nikwambieni kitu kimoja, sisi tuna macho mawili, tuna masikio mawili, tumeelewana vizuri, tuna mikono. Hivi vitu havifanani, Havifanani kabisa. Yaani ukikosa jicho moja, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kwa kukosa jicho moja. Kiungo cha pua cha mwanamke cha mwanaume kinafanya kazi kwa nguvu kuliko kiungo cha mwanamke. Mwanaume ananusa sana. Mnaweza mkawa hamjasikia harufu, lakini akirudi tu, mbona sielewi hapa kuna harufu gani? Sijaona, kumbe mtoto kajisaidia yeye tayari zamani.
Na kila pua ina harufu zake mukaddara. Sasa jasho ile mwanamke mwenyewe anajihisi hasikii, lakini akisikia tu ni athari kubwa, anatatizika. Si bora huko kwenye nafsi sasa ukatokwa na uchafu, ukatokwa na harufu. Ndio maana mwanamke amesisitizwa aweke miski huko. Usafi ni muhimu sana kuliko chochote, kuliko chochote. Hizi taratibu alhamli za kileo, mtu kaweka vidonge huko mara kama kumeoza, hili ni tatizo, hili ni tatizo kubwa. Sasa basi, haya yanasababisha pia mwanaume kupoteza mwelekeo. Lakini mengine wanasema katika wale wanawake watano ambao hawatakiwi na mwanaume, wa kwanza anayetoa harufu, wa pili anayebishana sana, yani anayesikiliza ushauri kila sehemu, watatu asomheshimu mzazi wako hasa mama, wanne anayekufanya kibubu, yani wewe anakaa na wewe hela tu, watano anayeongea sana. Wanaume huwa hawamtaki mwanamke anayeongea kupitiliza, maneno yenyewe ya hovyo, pili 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 pili. Kuna bwana alikuja kushtakiwa kwa baraza na mkewe kwamba mume wangu anasali, ameenda mpaka umra, hunirudia saa 5 usiku, nimempikia chakula, nimejiandaa mpaka hina zinakauka. Yule bwana akaambiwa, vipi shekhe, na wewe unaonekana Muislamu safi? Ambia shekhe, nimechoka ujane, kula peke yangu, ndio maana nikaoa lile na mke wangu. Lakini baada ya kuoa nilichokidrimu sicho, salama yangu nirudi kumekuchwa, kwa sababu nikirudi kweli mke wangu kajiremba, kaniwekea maji, huo mdomo tutapigizana kelele mpaka nachoka. At least nikirudi usiku kalala, napata amani. Kila siku mashtaka tu, hatuishi sisi kuzungumza. Umeona sasa, mwanamke akajigundua kumbe ana udhaifu. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na yule nyuki akilia sikioni mwako zzzz. Disturbance ile, unatamani tu ufanye hivi. Asema sasa kwa mwanamke zaidi ya hivyo. Na ukimpigia sana kelele mwanaume lazima ajibu. Lakini yeye hajibu kwa mdomo, hujibu kwa matendo, kuchelewa kurudi nyumbani. Sasa wanasema kelele nyingi zisizokuwa na msingi zinapoteza hisia. Mfano, mwanaume mmoja akaongea neno moja tu. Angalia saikolojia inavyotuumiza. Kaambia mke wake, ulidukili firashi, njoo bwana tukamatane makoti huku, njoo tuagane. Kamuita vizuri yule mwanamke, bwana unanisumbua sumbua baba, makelele kibda chenyewe hivi, afu unanipigia kelele. Ah, hii ni athari, athari kubwa kabisa. Ndio maana kuna mwanamke anaitwa Alhanana tahina kulla hin. Ukimshika hivi ambe, mume wangu wa zamani bwana, sema tu alikuwa muuni yule, yani mume wangu yule alikuwa hatari sana. Hili ni tatizo. Na Alhanana huachwa mara kwa mara, sababu tabia zake ni hizi hizi. Sasa pia saikolojia inasababisha, lakini pia saikolojia inasababisha katika kipato. Ukirudi nyumbani itakiwa upongezwe, inshallah utapata siku nyingine. Lakini umekosa tena umeumia na unanuniwa. Sasa wewe una hela, unakuwaje mwanaume unakuja tu hapa unategemea kula tu? Ah, bora uniache mimi, siwezi haya maisha. Hii pia inamaliza saikolojia. Sasa naomba nikusaidie kwa kufunga maneno yangu bila kuendeleza. Tiba zipo. Miongoni mwa tiba, si kwamba kila lishe inayoingia tumboni inasaidia nguvu za kiume. Ili tatizo naliongelea kwa uaminifu sana kwa sababu matatizo mengi. Kitu cha kwanza ili muepukane na kesi kama hizi, kitu cha kwanza kabisa, kuna vyakula itakiwa muvile. Katika chakula chako baba, usikose ndizi, ile ndizi mbivu, vitamini B complex ile, ule mbivu, ndizi mbivu. Lakini komamanga usikose, lakini tikiti maji hasa zile mbegu zake zile usikose vitu kama vile. Lakini si tikiti maji peke yake, wanasema asali, lakini pia parachichi, lakini pia mchuzi wa pweza. Hivi vitu hivi si ukila ugali umeshiba kwamba da leo nitakuwa balaa. Hapana shekhe, wengine unajaza tumbo tu. Na mwanaume akiwa hajapata lishe bora, ana uwezekano mkubwa pia asimtungishe mkewe mimba. Inawezekana umeshiba vizuri, lakini sperm za akaunti zikawa dhaifu na haziwezi kumea mimba. Kwa hiyo huu ni uzazi.
Asali ni mpango mzima. Sasa kama ushapoteza, maana zile sperms zipo kama milioni 10, lakini zinaweza zikashuka mpaka 4,000 zikaisha kabisa. Kwa hiyo kama zimeisha, ni muhimu ukazibusti zikatengeneza mazingira ya uzalishaji. Maanake zile zikiwa correct, basi huwa zinakuwa na harufu na itakiwa zichupe kama bomu, kama bunduki hivi. Asili ya mwanaume kujimaliza, hata ule mkojo wa kawaida ukianza kukosa pressure tu, hiyo ni indication mbaya. Tunakojoa mkojo huko hapo hapo, hii ni dalili mbaya. Dalili nyingine mbaya, mtu kuamka asubuhi kiungo cha uzazi hakisimami, hasa watoto wa siku hizi. Hili ni tatizo kubwa. Itakiwa kiafya kwa siku per day mwanaume imjie tu hisia ya tendo la ndoa mara 7 au mara 5 lazima. Wewe tokea asubuhi unafikiria pesa tu hii haiji, huo ni mushkile. Tena hili likija everywhere halichagui place. Saa nyingine mmezama makaburini mnamstiri mwenzenu, unakuta hizo fikra zinakuja, mpaka unasema bwana ama ibilisi bwana. Sio ibilisi, sema alhamdulillah, ni afya hiyo. Hiyo ni afya hiyo. Swallu ala nabii. Lakini pia wanasema ukikaa kikao cha wanaume, wawe watu wazima wazee, wawe vijana, kama hawaongelei hata stori za wanawake, hicho kikao batili, ondoka. Batili hicho. Ni kikao batili, lazima kidogo mambo. Si unaona hata mashehe anaongea mawaidha afu anaanza kuingia kutaja mahurulaini, hurulaini. Ni hisia zile. Peponi shekhe, mizigo shekhe. Hapo utasikia takbir. Ushagusa sehemu yao. Ushagusa sehemu yao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku miongoni mwa siku, siku miongoni mwa siku, katika kueleza hizi futuhati za miji, akasema mtaingia mji fulani, mtamchota mfalme, mtamteka mfalme, atauawa, ataacha binti yake. Angalia sahaba mmoja asema, ya Rasul, huyo binti niachie mimi. Zama hizo Mtume ambia utachukua wewe. Hajachelewa. Hakuna kuchelewa katika mambo haya. Siku moja ninafika Mtambani kabla ya takwa kwa Sheikh Suleimani pale. Nikaongea mada yangu ya ndoa, nikamwambia tena Waislamu alhamdulillah. Bwana leo nimepewa salamu na salamu zile zilikuwa za kweli. Nikamwambia kuna mwanamke anafundisha pale Kipata, mashallah. Mwanamke huyu asilia yake Kenya, anaongea Kiarabu hatari, anaongea Kizungu hatari, anazungumza Kifaransa hatari, alafu ni mwalimu. Huyu anataka nusura kuolewa, ana usafiri wake anatembelea, ana nyumba yake, full ninja, uoni hata kucha, anataka mume. Nani na nani yuko tayari? Shekhe msikiti mzima, shekhe niachie mimi. Nikamwambia ila ana mtihani mmoja tu. Akasema mtihani gani? Nikamwambia ana miaka 45. Akasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kumaliza maneno, tulivyoenda Tanga kuna mti unaitwa mshushu wa mbuzi. Mshushu wa mbuzi. Tanga nayo haijambo. Ule mshushu wa mbuzi tukaumiksi na pakanga na mvuti na fivi, ikawa dawa nzuri sana ya mgongo, lakini ikawa dawa ya hatari ya mambo yetu yale. Alafu tukagundua inasaidia na tezi dume. Yale mambo yale ya habari kwa kule kwetu, ukimwona mtu anachimba ile mizizi ya mshushu wa mbuzi anakula na karanga, wanamuita muuni. Huyo muuni ashaanza balaa zake hizi. Hii dawa nzuri, kuna mjomba wetu mmoja alituonesha tulipofika kule, ambayo dawa yenyewe ni hii hapa. Mtu anakunywa nusu kikombe kutwa mara tatu. Mabwana, hii inasaidia sana malaria sana. Lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu nashukuru watu wa tezi dume nimewasaidia sana hii dawa bila kupasua. Na wengine wamepasuliwa, Mungu alitaka iwe hivyo. Shushu wa mbuzi. Dawa ya pili siitolei maelezo, lakini itakiwa ndo tuielezee. Hii ina mimea 13. Hii dawa nimefundishiwa Pemba mabwana, na kusomeshwa dawa hii, na kusomeshwa dawa hii. Hebu nenda kaangalia nafungua gari. Ni askari gani mabwana mmekaa tu. Na dawa hii, hii dawa hii Sheikh Haji Mzee aliyokuwepo Zanzibari, sharti yake aliniomba mabati 37 ili anifundishe hii dawa. Hii ina vitu 13, ina vitu 13. Dawa hii ni dawa ambayo maradhi 50 yanatibika, lakini hasa hasa kuzalisha mbegu za uzazi, lakini kuamsha sana hisia.